Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na bwana Haji Manara kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa maneno mengi sana, kwa kashfa nyingi sana, akiweza kuwatupia viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia mwekezaji pamoja na CEO Babra pamoja na Mo Dewji. Unafahamu kwamba Haji Manara aliweza kudai vitu vingi sana, akisema kwamba wanataka kuweza kuimiliki klabu ya Wekundu wa Msimbazi hiyo ya kwao. Maneno yakawa ni mengi sana, huku Wekundu wa Msimbazi wakidai kwamba Haji Manara ndio alikuwa ni chanzo cha kuweza kuwasaliti kwa kitendo chake cha kuweza kukutana na viongozi wa Young African siku moja kabla ya mchezo wa kombe la FA kule mkoani Kigoma. Unaambia kwamba alionekana maeneo ya Posta ambako ziko ofisi za GSM, ambapo anazungumzia mwekeza ama anazungumzia mtu ambaye anaidhamini klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba akaenda Young African akajiunga kule kule ambako aliambiwa kwamba anaenda kuwasaliti na wakampa na cheo kabisa kama afisa habari mkuu wa klabu ya Young African. Sasa wakawepo watatu, kuna Nugaz, kuna Hassan Bumbuli, kuna Manara. Sasa watu wakawa wanajiuliza watafanyaje kazi pamoja wa watu. Ehe, sasa Young African ikapata majibu ya Watanzania na kuweza kutangaza kuweza kuachana na Antonio Nugaz, afisa muhamasishaji ndani ya klabu ya Young African. Wakasema kwamba mkataba wake umeisha na wataweza kuongeza mkataba na bwana Nugaz, kwa hiyo aendelea akatafute maisha yake sehemu nyingine. Sasa unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi wameona dhahabu kwenye mti wa mdodo akaamua kuweza kuichukua. Ehe, sio maneno yangu, naambiwa ni maneno ya vijiweni huko. Unaambiwa kwamba Simba sasa hivi wanaelekea kuweza kumtangaza mwana Antonio Nugaz baada ya kuweza Ezekiel Kumwaga kumaliza mkataba wake, wanamtangaza pale siku ya Simba Day. Sasa na nukuu ile kauli ambayo amezungumza CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez alipokuwa akiweza kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na Simba Day, pia wakaweza kumgusia na hii skendo kuhusiana na Nugaz kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Akasema kwamba kutokana na utendaji wake, akanamsifia bwana Nugaz na kusema kwamba kutokana na utendaji wake wa muda mrefu katika soka, ana uzoefu wa kazi hii ya usemaji, anaweza kuwa tusubiri siku ya Simba Day, anaweza akawa na ni yeye ambaye namuongelea, yani kimaanisha kwamba bwana Nugaz, tusubiri tarehe 19 mwezi wa 9 kuweza kuona namna gani ambavyo labda huenda akawa ni miongoni mwa wale watu ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo ya usemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ya bana, unaambiwa kwamba pia taarifa zilizoko chini ya carpet ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, unaambiwa tu baada ya kuweza kusikia bwana Antonio Nugaz ameweza kumaliza mkataba wake, wakaweza kumvutia waya, ikawa ni miongoni mwa vilabu sita ambao vinamtaka Antonio Nugaz, na yeye pia aliweza kuthibitisha kusema kwamba baada ya kuweza kutangazwa kwamba hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Young African, amepokea simu sita ikiwemo simu ya Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuhitaji saini yake ya kuweza kuitumikia.
Klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unafahamu pesa ilivyo ni mwanaharamu. Haji Manara alisema kwamba ni hata kama akipewa benki nzima hawezi kujiunga na klabu ya Young African, lakini leo yako wapi? Kwa hiyo tegemea kuweza kuona chochote katika soka la Bongo. Mambo mengi.